Wa shoka, tupo na mwanamke wa shoka, mwanamama kweli kweli.
Dalei nimempokea hapo, amekuja na maziwa
Nimeyaona ndugu yangu.
Wewe wewe, ah?
fresh, fresh from the farm, yani kutoka shambani.
Na mimi ndo daktari alinishauri ninywe maziwa ya kutoka shambani.
Ndiyo.
Amekuja pia nimeona na kuku wa kienyeji,
Eh, wewe
Alafu kuku mkubwa.
kuku mkubwa kama swebe,
mbona kanishauri daktari hivyo vitu?
Supu ya kuku wa kienyeji yenye pilipili manga.
Eh, yaani ndio
Mimi hata sikusubiri. Mimi wa kwangu nikaambia mpelekeni kabisa, vikikapa vinaweza vikaharibika.
Kumbe ushaviondosha.
we
Alafu Sofia anaweza kama amechukua wawili huyu.
huyu mroho huyu ana subira kwenye kula.
Eti Dalei amechukua wangapi?
Mchukua mmoja.
Afadhali. Maana Sofia namjua.
Kwa nini una subira kwenye kula?
Anapenda sana kuovertake.
Tumebeba kabisa. Lakini si hayo tu, leo kaja na mambo mengine. Unajua tunaelekea Idil Adha.
Idi?
Adha, Idil Adha wenyewe mnaita Adha lakini ni Adha ambayo ni Idi ya kuchinja.
Ah.
Sasa Daleila kwa sababu wana shamba kubwa ndio maana umeona leo katuletea mifugo. Kuna mambo mazuri kutoka shambani, mbuzi.
Shambani, shambani, mazao bora shamba.
Zao bora shambani.
Twende jamvini.
Halo.
Uhondo.
Dalei,
Ndio.
Karibu sana.
karibu Uhondoni, karibu EFM kwa mara nyingine tena.
Asante sana, asante sana.
Hivi mwaka huu tumekutana hapa kweli?
Bado.
Mwaka huu ndio tumekutana naye hapa.
Maana tulikutana kitchen party gala pale, baadaye ikaja kasheshe la corona, ndo basi tena ndio tumeamsha.
Yeah. Corona. Kabisa.
Lakini nilikuwa nakuona kwenye page yako Instagram, naona Lei Farm unatuwekea maziwa, tuwekea ng'ombe na kuona shambani, mara sijui mwachoma kuku, mara naona samaki, hadi mabwawa ya samaki mama unayo.
Yeah. Yeah.
Hebu tueleze sasa, maana tushaongelea jewels, tushaongelea vyombo.
Yes.
Ya.
Sasa hivi tuko kwenye kilimo.
Mtuongelee samaki, kuku, mbuzi, ng'ombe.
Lei Farm ni nini?
Lei Farm ni wazo ambalo limekuja hichi kipindi ambacho tulikuwa kwenye corona, kwa hiyo ilikuwa hakuna safari, hakuna mishemishe za hapa na pale, basi nikajikuta nimejikita kwenye Lei Farm.
Aha.
Na ni wazo lilikuwa la muda mrefu, lakini nashukuru Mungu safari hii nimeweza kulifanikisha.
Safi.
Lei Farm nimeweka kuku wa kienyeji, mayai ya huko, alafu nimeweka na mashine ya kutotolesha.
Shamba huko.
Lakini aim kubwa ya Lei Farm ina focus mbali, especially kwa watu wangu wa Kigamboni, eneo la kuanzia Kimbiji, Buyuni na hiyo sehemu ambayo nipo inaitwa Kibungo. Nataka niifanye iwe Kigamboni ya kuku wa kienyeji.
Oh.
Inshallah najua nitaweza.
Sawa.
Yaani Kigamboni hii msile kuku wa kisasa.
Yes. Yani watu wote wadau wakitaka kuku wa kienyeji wawe wanakuja Kigamboni.
Jamani.
Wanafunzi.
Inshallah after 1 or 2 years huko. Kwa nini? Na nitataka kujaribu kuongea na wanakijiji wa pale. Naona wanafuga lakini wanafuga loko.
Ile mkuku wawili watatu.
Yes, wawili watatu. So mimi mashine yangu ina uwezo wa kutotolesha mpaka kuku 5,000 ndani ya mwezi mmoja. So nimeshaanza kuongea na baadhi, nakuwa nakusanya mayai kwao, wananiuzia, naweka kwenye mashine plus ya kwangu na warudishia vifaranga. Tafanya, tuna daktari wetu special wa farm sasa hivi ambaye atakuwa anawafundisha na watrain namna ya kufuga. So tunajaribu kuinua kina mama wale wenye hali za chini. Yani ndo aim sana ya Lei Farm, ni kama foundation ya kusaidia itakuwa.
Ila kwenye ufugaji wa kuku.
Yes, kwenye ufugaji wa kuku, then tutakuja kufikia pia ufugaji wa ng'ombe na kilimo. Lile eneo nimeliona lina potential kubwa ya kilimo, watu wanalima sana kule bamia, nyanya, matikiti, lakini hatuna magari ya kuleta mizigo mjini. Mtu anaharibikiwa na vitu nyumbani.
Du.
Yani nimejaribu kuzungumza nao, yani changamoto kubwa kule ni usafiri. Na mimi ilinipata ya kubeba mazao.
Wa kubeba mazao sasa.
Ilinipata pia asubuhi kusubiria magari yalete maziwa mjini. Yaani unaweza kukuta mpaka saa 9 mchana hujapokea maziwa. Ukiuliza unaambiwa hamna gari dada, hamna gari. So ikabidi ninunue gari sasa special kwa ajili ya farm.
Oh.
Nikajikuta ile gari pia inasaidia wanakijiji wa kule wanaotaka kuleta bamia zao mjini, sijui nyanya na nini na nini, tunakuwa tunawapa kama lift. Lakini tukawa tumesema tukipata umeme nitafanya kama station pale kwangu, niwe nanunua mazao ya wale wanakijiji pale jumla, alafu naleta mjini au
Wewe unakuwa kama kiunganishi.
yes, kama kiunganishi wao na kuwasaidia pia kupata masoko mjini, kwa sababu naona yani wanauza bei rahisi sana Dina. Yani unaweza kujikuta mtu anakwambia dada, maziwa lita moja 800. Yani hana pa kuyapeleka.
Huku tunakula 2000.
Yes, hana pa kuyapeleka. Akiwaza kuyaleta vipi mjini, mara nyingine mtu hana hata nauli, unajua ya kuleta huku maziwa. So najaribu taratibu kuanza kukusanya vile vitu vyao na kuvileta mjini, na wale ambao wengine nakuwa nawalipa. So far sasa hivi nimeweka ng'ombe zangu pale, ziko kama 10, Lakini kama nne ndo ambazo zinakamuliwa, wengine bado wajawazito.
So wameshafika level ya kukamuliwa sasa hivi.
Yeah, yani nilinunua wakati nanunua nilinunua ng'ombe ambao ni wajawazito. So labda baada ya mwezi mmoja ng'ombe anazaa, baada ya miezi 2 anazaa, so wanaendelea kuzaa. Lakini aim yangu kubwa pia ni kuweka kiwanda kidogo cha maziwa ambapo tutakuwa nafanya maziwa ya fresh na maziwa mgando na chochote kitakachotokana na maziwa, maybe hizo ghee, siagi, samli, nini ya.
Siagi, cheese.
Kwa sababu ya hii corona mashine kidogo zimechelewa, lakini I think mpaka mwisho wa mwezi mashine zote zitakuwa zimeshafika Tanzania, nitafunga.
Haya mambo ya wanawake kujiongeza.
Dada anawaza vitu vikubwa.
We unauza vyombo tu, unauza vyombo we. Mwenzio kauza vyombo kaona ngoja niuze madini.
Hey.
Unauza vyombo mpaka mnafanana na wauza vyombo wenzio.
Madini kaona hii nishasimamisha. Sasa hivi mji mzima wanaijua Lei Home, Lei Jewels.
Lejurious.
Hem, twende shambani sasa.
Lakini shambani nataka tu kusogea.
Umehamia Kigamboni, kwa ndio umeona hizo fursa zote pale.
Yeah. Yes, ndio nimejikuta nimeona hizo fursa kule, alafu hata ardhi yao nzuri Dina. Na nataka kuweka farm house za greenhouse, zile hydroponic. So nitakuwa nafanya sana vegetables za kila design. Maybe kama pakikubali nataka kufanya paka pia farm za flowers, hizi fresh flowers.
Dada unawaza mbali.
Tuje tununue maua.
Ah, jamani.
Yeah. Tu tunapata maua Tanzania.
Ukihitaji secretary utaniambia.
Haya, ni mwanamke wa shoka Lei Hassan, tuko naye hapa.
Hamna neno.
Tumekuwa tukimwalika sana kwenye Uhondo.
Ya sana.
Ehe. Niliona unafuga pia samaki, una mabwawa.
Yeah, na bwawa la samaki wa tilapia Sato wale wa Mwanza.
Inafanyikaje hiyo?
Na unatengeneza tu bwawa, alafu kuna wataalamu wanauza vile vifaranga, unanunua vidogo vidogo.
Visamaki vidogo vidogo.
Yes, niliweka bwawa nikaanzisha kama 5,000, saizi wamefika karibu 10,000, ila kwenye samaki bado hatujaanza kuuza, tunatumia tu nyumbani.
Bado watoto. Na unatakiwa wapime na rula.
Yeah. Yes.
Ule urefu wa rula ndo tunaanza kuuziwa sasa. Ndio, ndio.
Ah, mimi nilifikiri kwa kilo.
Na tutauza kwa kilo, lakini kuna ukubwa fulani unatakiwa.
Au ukubwa.
Yeah.
Ah.
Mi unajua kwenye kuku wa kienyeji ndio nilikuja nimechoka. Sikuwa najua kama unaweza pia kuwatotolesha.
Unawatotolesha.
Nilikuwa najua ni kuku wa kisasa tu ndio unaweza kuwatotolesha. Wale wanakuwa vijijini wewe wanakimbia wewe mpaka wanakuwa wakubwa.
Ungesoma hayo asingekupa shida. Shule, shule.
Utaalamu umekuwa, anataka kuniingiza kwenye kundi lake.
Shule.
Lingine pia ambalo nimeona ni mbuzi, na nimesikia sasa Idi hii tunakula mbuzi.
Yeah, Idi hii tunakula mbuzi kwa kweli, na nimejiandaa, wako wengi.
Mhm.
Na dhumuni kubwa pia nililokuwa nimeweka mbuzi wawe wengi, tuna ndugu zetu ambao wako nje ya nchi wanatamani kuchinja. Unajua kule hakuna wanyama kama huku.
Ndio.
So sasa wamepata link, wananitumia pesa na wafanya kuwachinjia. Lakini uzuri ni kwamba nitakapowachinjia zile mbuzi zinaenda kwa watoto wetu yatima na watu wasiojiweza. Ndio maana nakwambia yani Lei Farm imekaa kama ka foundation fulani. Yani niko sana kwa ajili ya watu wenye mahitaji.
Kwa wanachinja kama sadaka.
Ya wanachinja kama sadaka ambao tutawachinja itakuwa ni ile siku ya Idi asubuhi baada ya kusali. Yani kila mmoja atachinjiwa mbuzi wake, tutawapigia picha na tutaenda kukabidhi sehemu ya vituo na watu wasiojiweza, tunawaonyesha.
Mm. Mm.
I think mwakani watatokea watu wawe wengi zaidi ili watu wetu wazidi kusaidiwa zaidi.
Na Idi hiyo si ndio Idi ya kuchinja?
Yeah, hii ndio Idi ya kuchinja, yes.
Yaani Dina, hii ndio idi ya kuchinja. Na kuchinja kwetu sisi kwenye dini ni kitu kikubwa sana, kwa sababu tunaambiwa kabisa kwenye Qur'ani, sali kwa ajili ya Mola wako na chinja kwa ajili ya Mola wako.
Ni ibada ya.
Kwa hiyo hichi ndio kipindi ambacho Waislamu wanachinja.
Ndio.
Kwa hiyo kama una uwezo
Kwa hiyo ni kama ibada.
Ni ibada ya.
kama ibada, ni ibada kabisa, kwa sababu tunatukuza pia utiifu wa baba yetu Ibrahim. Kama unakumbuka hata nyinyi kwenye Bible nadhani ipo pale alipopewa mtoto badala yake akaja kondoo. Kwa hiyo tunachinja kwa ajili ya hiyo, lakini pia tunafuata huo utiifu, na ni suna kubwa ambayo imekokotezwa kabisa kwa mwenye uwezo. Kwa hiyo hata kama una uwezo wa kuchinja zaidi ya wawili, sawa.
Ah. Mm. Mm.
Kwa ina maana hapa sasa hivi tumeshaingia huu mwezi mosi, unatakiwa uchinje ile siku ya Idi yenyewe asubuhi.
Mm.
Kwa hiyo hapa sasa hivi watu wamtafute Bi Leila, wakachukue mbuzi wao, unachinja, unakula na familia yako. Kama huwezi unawapa maskini, unaweza ukapeleka msikitini. Yaani inakuwa kama ni sadaka.
Okay.
Inakuwa ni nzuri.
Ukiacha wanaochinja kwa sampuli hiyo, wewe kama mfanyabiashara, mimi nataka kuchinja tu mwenyewe hapa.
Yes, wako ambao wameomba niwapelekee siku moja kabla ya sikukuu, na wako ambao wameomba pia nichinje, nikishachinja then by saa 2 saa 3 wanapelekewa kwenye majumba yao. So sasa hivi na special packing ya mbuzi ambao wanatayarishwa kutoka kwangu wakiwa wako tayari na ambao wananunuliwa wakiwa wako wazima.
Kuna yule mee anaenda mzima, na kuna ambaye ameshachinjwa vizuri, utumbo peke yake, kichwa, miguu amenyonyolewa.
Aya, anaenda mzima. Na kuna ambaye ameshachinjwa kabisa, yes, amesafishiwa kila kitu, yes.
Na unampelekea hadi utumbo wake.
Anapelekewa. Yeah, anapelekewa kila kitu. Yaani kuna mtu mwingine anaomba mpaka miguu, Sofia.
Mm.
Na kichwa, unamtayarishia kila kitu
Supu ile inatengeneza supu ya nani?
Niletee miguu
unampelekea.
Na kichwa kinaenda hadi na masikio yake.
yangu na kichwa changu.
Na supu ile wewe, ya
Eh, ndio,
Yeah.
supu ya kichwa achana nayo kabisa.
ndio. Hatari wewe.
Lakini gharama inaongezeka, tofauti anapelekwa mzima na ambaye tunakuchinjia.
Na ulimi.
Yeah, gharama inaongezeka kidogo kwa huduma ya kuchinja na kuchuna na kupekia.
Na kusafisha kidogo.
Ya kweli. Maana tena umetupa kazi ya ziada muda.
Muda huo.
Na mbuzi wangu mimi wanaanzia 90,000, 100,000 mpaka 120,000.
Gharama zipoje?
Lakini mtu akiniambia nataka kutoa sadaka nampunguzia bei. Hata kama akiwa wa 120,000 namfanyia 90 na mimi naweka sadaka yangu humu. Kwa sababu najua inaenda kwenye watu ambao wahitaji. Na nashukuru yani watu yeah, wapo wengi wengi, yani nilijitahidi nikakusanya kwenye minada minada huko Babati, huko Tanga Tanga, wapi wapi.
Kwa mbuzi wa kutosha wapo.
Kwa hiyo walikuja wengi. Tena nilituma daktari kabisa akaenda kunichagulia mbuzi wazuri akawaleta, yes.
Akaenda kuwapiga sindano kwa ajili ya
Maana moja masharti wa mbuzi wa hawa ambao watu wanataka kuchinja, hatakiwi kuwa na maradhi.
Awe.
Asiwe mgonjwa.
Asiwe mgonjwa, asiwe na chongo, asiwe mlemavu.
Asiwe kakatwa sikio.
Yani anatakiwa awe mzima kabisa.
Huyu Sofia huyu akapi. Mbuzi mlemavu. Sasa
Uje kuona mbuzi akichechemea Dina.
Uhondo.
Sana.
Una dada wa kazi?
Yes, na dada wa kazi. Na dada wa kazi mmoja na niko naye muda mrefu, karibu miaka 8.
Mmoja.
Yaani kashakuwa kama mdogo wangu na ameshazoea kuniita tu dada Leila basi. Lakini nilivyomhamishia baba na mama hapa, ikabidi niwape baba na mama. Yaani kwa hiyo kuna muda namisi, lakini muda mwingi sasa na mimi naenda kudeka kule, kwa hiyo nakuwa niko naye.
Kwa hiyo wazazi wako walivyokuja huku ukawapa yule dada ndio awe anawatunza.
Yani yeah, kwa sababu ni mtu mzuri sana, yes. Nikaona huyu ndo anaweza kukaa na babangu na mama.
Kashakuwa familia.
Yeah, yani ni familia kabisa.
Kwa umemwamini mpaka umemwacha awatunze wazazi wako.
Na baba na mama, yes. Yuko vizuri sana sana.
Okay. Unajua dalili anaposema nilipohamishia wazazi hapa ni kwamba kwao ni Shinyanga.
Ndio.
Lakini alivyoweka maisha yake Dar es Salaam ya katiki, akawaambia wazee ameni huko.
Aha.
Hayajatiki hivyo bwana.
Njooni huku mjini.
Njoeni hapa mjini.
Wazee wanakula bata.
Wazee amewajengea, amewaweka pale, ndio amewapa na dada wa kazi.
Safi safi lakini.
Mara kadha wa kadha ndio unakuwa unaenda sasa kuangalia.
Yaani tuseme kama sasa hivi nimefanya nyumba ya upanga kama ya watoto wangu, unajua watoto wameshakuwa wakubwa, kwa wako free pale. Kwa muda mwingi mimi nakuwa niko kule kwa baba na mama.
Okay. Sawa, sasa wewe binafsi umebaki na dada yupi kama huyo umemgawa?
Nina mzee mmoja mtu mzima ambaye ndo kama storekeeper wangu, kwa sababu najua nyumba ninayokaa kuna store ya vitu vya dukani. Kwa yule mzee ndo ananifanyia usafi na tumemtrain, anajua kupika, anajua kufanya kila kitu. Kwa hiyo asubuhi tu watoto wakitoka pale saa 3 yule mzee anaingia anatushikia nyumba mpaka saa 2 jioni, wakifunga duka wakirudi tunapishana na yule mzee. Naye niko naye kama miaka 11.
Na kwa nini sasa umechukua mzee, dada kazi mzee hivi atakufaa kweli?
Yeah. Sio ni mzee, ni baba.
Ni mbaba.
Ni mbaba, ni mbaba mtu mzima ambaye pia nilijikuta pia na watoto wake nimewaajiri. Kuna wawili wako shamba, mmoja yuko dukani. Yaani wameshakuwa kama part ya familia yangu, wako kwangu ya.
Wako kwako. Safi. Mzee anakuwa anaishi si kiunyonge.
Ya, haishi kiunyonge kabisa.
Na watoto wanapata kazi.
Kabisa. Ya, na watoto wake wanapata kazi. Yaani wameshakuwa kama familia yangu. Yaani kuna muda nawaona kama ni part ya kwangu mimi. Toka nimemove Dar es Salaam niko nao, sijawahi kubadilisha.
Okay. Miaka 11.
Yeah.
Safi sana. Sikukuu ya Idi inakuja, tumesema tunachinja na kuna mbuzi wa kutosha pale Lei Farm Kigamboni. Tunawapataje? Tunawekaje oda? Sisi hapa tuna mbuzi mzima wana uhondo jamani, tutachukua mbuzi mzima. Hivi tunamchukua kumla au wadua?
Asanteni sana.
Nyinyi mnataka kufanyaje?
Mimi sielewi.
Analiwa dua.
Anapigwa dua afu ndio analiwa eh?
Tupigi dua. Wewe unataka kwani wewe unataka kuchinja ule mwenyewe, unataka kuchinja kwa ajili ya Idi?
Sielewi.
Mimi labda mtachukua mchome.
Kwa
Tuwe
Nyama choma.
kweli.
nyama choma, supu nini ehe.
Sasa kuna namna mbili. Kuna ambao wataoda labda tutawasupply siku moja au mbili kabla ya sikukuu, na kuna ambao labda watalipia, lakini ile siku ya Idi asubuhi itabidi mimi niwepo kule kwa ajili ya kuwachinjia, kutayarisha kila kitu na kupeleka sehemu ambazo za watu wenye uhitaji.
Delivery hizo sasa kwenda vituo vya watoto yatima wasiojiweza.
Yeah, kwa watu wasiojiweza.
Mimi niko zangu nyumbani Tegeta, nitaka mbuzi natoka Kigamboni.
Yeah, unaletewa kabisa yani.
Unaletea free delivery.
Siku hiyo hiyo ya Idi ama a day before?
Hata siku hiyo ya Idi watasambaza kama mtataka mzima, lakini ukitaka kuchinjiwa ile, ina maana siku ya Idi ile kutakuwa kuna gari ambayo itatembeza sehemu zote.
Na umejipanga maana Dar es Salaam kubwa hii.
Yeah, kuna gari kama mbili na kuna ingine tuna expect soon ambayo ni ya freezer nyuma, ambayo sasa ile yani mtakuwa mnapata vitu fresh.
Haya, tunapiga simu, tunaoda kwa Instagram, tunafanyaje?
Yeah. Simu sasa sio sana. Sana ni tunataka WhatsApp message.
Kwa WhatsApp usipige.
Yeah, WhatsApp message, yeah, kwa sababu simu za kupiga itakuwa shida.
Ila mbongo ukimwambia usipige, anapiga kwanza ndo ana WhatsApp.
Kwa sababu wakianza kupiga maneno yanakuwa mengi, lakini at least mtu aki WhatsApp rahisi unamuonyesha tu picha wa 90, wa 120,000, wa 100,000, unataka yupi? Mmemaliza biashara. Lakini kwenye simu hamwezi kuongea kwa kuelekezana. Picha picha inakuwa rahisi.
WhatsApp.
Yeah, WhatsApp 0767 13 78 77.
Tena
0767 13 78 77. Oda zote zinapokelewa hapo WhatsApp.
Haya, mbuzi jamani wa kuchinja Idi. Hata kama unataka kwa ajili ya kuchoma nyumbani.
Na ni biashara itakuwa endelevu, not only for Eid. Hata baada ya Eid mtu yote labda anataka kitoweo atakuwa ananicheki tu, tunamsupply.
Mbuzi.
Yeah, sababu tunajiandaa kuwa na duka kubwa tu la organic farm hapo Kigamboni. Patakuwa tu hapo nafikiri baada ya feri.
Mwanzo mwanzo tu hapo.
Yeah, na plan tufanye kitu tofauti hivi, iwe kama duka la 24 hours. Yeah, kutakuwa kuna shift za watu, yani muda wote watu wanapata kila kitu cha nyumbani pale. Kutakuwa kuna package mbalimbali.
Okay.
Yaani kutakuwa kuna vitu vingi vizuri, yani tutarahisisha maisha ya nyumbani sasa.
Okay. Haya, huyu ni Lay Jewels, Lay Home and Hotel Appliances. By the way, tumeshachagua zawadi ambazo tunazipeleka kesho kwa dada wa kazi. Nani, Mpoki, kuna dada wa kazi anaolewa
Wapi?
Kapa kapa.
Ilala.
Mashallah. Alhamdulillah.
Kesho ni shughuli yake anafanyiwa na bosi wake ya vyombo. Yaani kesho marafiki wa bosi, wa majirani alioishi nao pale wanamfanyia party fulani ambayo wanapewa vyombo.
Sawa sawa. Sasa unaona kama huyo dada mpaka anakuja kuolewa maanake tayari alikuwa kwenye mahusiano. Kwa nini mnavyozuia madada wa kazi wasio na mahusiano? Ataolewa lini? Unataka dada wa kazi, kuna mtu anaishi na dada wa kazi toka akaolewa yuko naye, ana mtoto wa kwanza yuko naye, mtoto kafika chuo yuko naye, na yule dada wa kazi naye anataka na familia kama wewe.